Haya bwana.
Ehe, tuelekee mtaani sasa.
Mtaani leo nizungumze na wale wanaume ambao wanapenda kusifia vitu vya wenzao kuliko wao wenyewe.
Ndio, ndio. Ndio.
Ndani utamkuta mtu
Kinachoelea kimeundwa. Unaisifia jifunze hivyo.
ana mwanamke wake lakini hampi kipaumbele sana kumsifia kwamba yeye umependeza au vipi au vipi.
Ndio.
Ila tu anamsifia yule aliyekuwepo nje kwamba yeye mtu fulani bwana amependeza, mtu fulani hivi na hivi, mtu fulani hivi na hivi.
Kapendezeshwa na mwanamume mwenzio.
Juzi kati hapa kuna sehemu nilienda, huyo mtu alikuwepo, wapo marafiki na mimi nilikuwepo, si ndio? Lakini kuwepo pale wakawa yule mwanamume mwingine sasa akawa anasifia, bwana mke wangu mimi nikimnunulia perfume hivi na hivi na hivi na hivi hatumii, yeye yani yeye hatumii bali anauza. Hakuwahi hata kuniambia kwamba hata siku moja kwamba mimi siwezi perfume siwezi kuitumia wala cha nini, hapana. Ila tu anachukua hivyo vitu anaenda anauza. Mimi nikanyamaza, hiyo sikuchangia hapo mada, nikawa nasikiliza vizuri wanapoelekea ni wapi.
Ndio.
Nikanyamaza kimya. Huyo mwingine ni ana mke wake kabisa, ni ameoa. Lakini si unajua tena Ehe.
Eh.
Basi akaanza kusemaje, hao wanawake wa design kama hiyo wapo. Yaani wapo. Tena kuna mmoja hapa kimnunulia perfume, yaani siku mbili tatu tu unakuta haipo hiyo perfume. Na ukishangaa hapo hajatoa hata 100 yake bomu kununua.
Huyo naye ana hila.